Ndugu yangu ambaye tumekuwa tukicheza wote mpira kwa muda mrefu, timu tofauti tofauti kwenye Maumiseta mpaka akacheza Young Africa, tumecheza naye against muda. ALI Mayay Tembele
Tembele.
Tembele.
jana amekuwa mkurugenzi
Bwana, kaimu mkurugenzi.
wa michezo. Sasa nimejaribu kukaa sehemu hivi nikawa nafikiria yani kazi zake na namna tabu ambayo ugumu wa kazi ulioko mbele kuhakikisha maendeleo ya michezo ya nchi yanakwenda, michezo ya nchi inaendelea yani.
Ndio.
Kwenye ile kurugenzi pale ya maendeleo ya michezo yeye ndo head na atakuwa link kati ya vyama vya michezo na serikali au wizara, maana yake anafanya nao kazi huko.
Ndio. Ndio.
Sasa kila nikijaribu kufikiria naona kama katika vitu ambavyo vinapaswa kuondoka mapema ni dhana potofu miongoni mwa wanamichezo na wadau wake kuhusiana na imani za kishirikina. Ilinijia makusudi hasa baada ya kuwa last week, unajua mtandaoni sasa hivi kuna vitu vingi vinapita pita tu, kuna message imeandikwa na mtu inatoa maelezo mengi mengi. Sasa mpata message moja ikimueleza jinsi Mwakinyo, kama sijui kama mmewahi kuipata, na maelezo ya Mwakinyo na maelezo katika kwa begi lake sijui lilionekana likapelekwa sijui sehemu gani, katika kuchunguzwa likakutwa na vitu ambavyo vingine sio vya kiwana michezo. Ni message ambayo imekuwa ikitembea unaona, yeah, yani ambavyo kama vinaashiria imani za kishirikina.
Vitu sio vya kiana michezo? Vitu gani? Oh.
Nikarudi kuangalia ligi kuu ya Tanzania bara, round tatu za mwanzo baada ya ligi kuu imechezwa, kamati ya masaa 72 au kamati ya uendeshaji wa ligi ilikaa ikapitia baadhi ya mechi, matukio, inakaa kwa ajili ya kupitia matukio ya kwenye mechi, ikabaini matukio ambayo yalikuwa na imani za kishirikina. Coast walicheza mechi yao ilikuwa na imani za kishirikina na KMC. Kulikuwa na mechi ya Kagera ambao Kagera tena na Azam wakaambiwa sijui walimwaga sijui maji yalikuwa yanaashiria sijui ushirikina, wakaambiwa sijui kuna mtu akaja kuambia oh, msifanye hivyo, mkifanya akawa kama akawawini hivi, wakachukua hivyo vitu vyao walivyovimwaga wakachukuliwa na video kama ushahidi kwamba walifanya hivyo, unaona. Kwa hiyo ukakuta mechi karibia 4 zina matukio ya kishirikina. Sasa huko ndiko ambako ALI Mayay akiwa mchezaji mpira amehudumu. Nadhani na yeye pia anajua kwenye vilabu, kwenye timu hizi, mchezaji na mchezaji wanaweza wakakaa wakashutumiana kuhusu ushirikina.
Mm. Mm. Mm.
Misumari.
Mm.
Misumari tena wametoka watu, niko Azam. Aliwahi kutoka mchezaji mmoja Mkenya, alipoondoka akahojiwa, akasema kwamba hawezi kurudi tena Tanzania.
Mm. Mhm.
Alikuwa anaitwa Francis, alikuwa anaitwa Mieno.
Mm.
Sawa.
Ndio.
Akasema hawezi kurudi kwa sababu anaamini alikuwa anafanyiwa ndumba.
Ushirikina.
Unaelewa?
Mm.
Lakini mimi nimekuwa mchezaji, nimekuwa kiongozi. Mimi hivi vitu naweza kuvisema kwa ushuhuda kabisa.
Hata Simba alituaibisha, usisahau kuweka hiyo record eh.
Yes. Simba walituaibisha walipofika kwenda kucheza na Orlando Pirates
Walituaibisha, aibu kubwa sana.
Mhm.
quarter final ya mashindano ya msimu uliopita.
Ehe.
Aibu kabisa.
Wamewasha moto katikati ya kiwanja.
Aibu kabisa. Jambo la kishamba kabisa.
Imani za kishirikina, yani
Ehe.
Fedhea tu kabisa.
ulozi uliokithiri. Yani imani yako wewe unaweka kwenye ulozi.
Yaani ilikuwa aibu ya kihistoria hiyo.
Unanielewa?
Na bado ngoma ikawa ngumu.
Sio ngumu tu, Simba wakatoka.
Ndio pale pale.
Maana ngumu tu peke yake, wapigwa pale
Si ndio?
Wakafungwa pale pale na moto wao.
pale. Na moto wamewasha, ni ulozi.
Sawa sawa.
Sasa
Ni utoto kabisa.
watu wanaaminiana, yani inafika hatua mchezaji mkubwa hamwamini hata mchezaji mdogo aliyeletwa kwenye timu. Anaamini eti akiumia huyu ananiloga. Anashindwa hata kufuatisha utaratibu wa matibabu ya kisayansi. Ukimuuliza na kuambia mimi kila nilikoenda nimeambiwa yeye. Umeenda wapi? Nimeenda sehemu 6 zote naambiwa yeye ananiloga. Sasa hii ndio jamii ambayo ALI Mayay, hii ndio jamii ya kiwana michezo ambayo ALI Mayay kwenye kurugenzi ya michezo pale wizarani anatakiwa ipush, yani ionekane kuna kazi amefanya.
Mm.
Unanielewa? Sijui
Nakumbuka wakati mmoja kumsikia Ali Mayay, unajua ni mmoja wa wachambuzi wa soka pale Azam. Kwa masikio yangu wakati fulani niliwahi kumsikia akielezea namna enzi zake akicheza mpira. Alisema kuna mmoja kati ya wachezaji, simkumbuki ni nani, akasema alikuwa anamwambia, si unakumbuka wakati mnakimbia uwanjani mnakuwa wazito tunawafunga? Tulikuwa tumewafunga matofali miguuni. Aliwahi kuzungumza pia wakati akifanya mada moja ya kuhusu masuala ya kishirikina na michezo.
Ya michezo. Mimi hapa mimi nakwambia, mimi hapa nimeona matukio ambayo kwenye michezo yakifanyika na hayo yote ni imani za kishirikina. Unaelewa? Siku moja nimewahi kumsikia moja kati ya rafiki zangu, sisi tunacheza under 20, alikuwa anacheza under 17, Amri Kiemba. Kwa nafasi hivi anafanya sehemu na anachambua. Anasema siku moja ukiwa kwenye klabu yao walikuwa wanaichezea, yeye na mwenzie walikuwa wamecheza mechi Shinyanga huko. Wakawa wameambiwa kulikuwa na issue ya kuchanja na kuku wanachinjwa sijui na nini, wao wanapakwa pakwa madawa. Yeye na mwenzie wakakataa. Wakasema bwana, sisi wala hatuwezi kufanya hiki kitu. Amri ni ustadhi mzuri tu. Wakaenda wakacheza wakashinda. Ila walichosema, walichukua wale kuku ambao walichinjwa chinjwa wakampelekea mama fulani sehemu, wakamwambia bwana, sikiliza,
Tengeneza supu.
kaanga vizuri, tukishatoka kwenye mechi sisi
Tunakuja
Mboga hii.
tutakuja kuchukua.
kula mboga hii.
Na wakaenda pale, yeye na mwenzie ndio walofunga mabao, wakashinda mechi na wakuchanja na wakupakwa damu na kuku wakatafuna.
Wakala kuku.
Kuku wa dawa kamla.
Unanielewa? Sasa nimefikiria haya makusudi. Mama ameniongezea kitu kwamba kumbe mimi huwa tunamuita Meja kwenye mpira, tulikuwa tunamuita Meja Mayai, kwamba kumbe na yeye ameshawahi kuthibitisha kama ambavyo mimi nathibitisha hapa kwamba hii kitu ipo. Kwa kuna kazi kubwa ya kuondoa hii dhana kwanza ya imani za kishirikina kwenye jamii inayotuzunguka, ili kweli kurugenzi ya michezo katika wizara ambayo inahusiana na michezo ionekane inafanya kazi na inakwenda mbele. Sehemu ya kwanza kabisa ya kuondoa ni hii, kwa sababu kuna tatizo kubwa ndani ya jamii inayoamini kwamba hatuwezi kuendelea kwenye mpira kama au kwenye michezo kama
Kamati ya ufundi
Usisha ndumba.
hatutohusisha na ndumba. Sasa unajaribu kujiuliza, Gerard hapa amesema Mobutu Sese Seko alipeleka ndege nzima mwaka 74
ya waganga na wachawi.
na walipigwa bao 9.
Mimi yes, ukijaribu kufuatilia clip nilikuwa sikumbuki ilikuwa ni kombe la mataifa ya Afrika ya mwaka gani, lakini miaka karibuni hapa ilionekana clip inazagaa ya mchezaji wa Ghana Andre Ayew Dede anaingia ndani ya uwanja ameshika kitu kama si haijulikani kama ni unga au chumvi, alafu anatupa yani pande mbili, anamwaga huku anamwaga huku, huku anaingia uwanjani.
Opening tu hiyo.
Na
Imewahi kutusaidia nini? Kwa sababu
Hakuna kitu kama hicho.
Yes.
imewahi kutusaidia, yes, unamwaga, imewahi kusaidia nini? Kwa sababu wacha tufanye Ghana ndio wamecheza quarter final, si ndio? Za World Cup. Alafu imesaidia haijawahi kusaidia kitu chochote.
Then what?
Lakini leo nilikuwa najaribu yes, anachokisema Gerard ni biashara za watu, na watu wanajaribu kucheza na saikolojia yako
Biashara za watu.
Yako.
wewe.
Yako.
Kuna vitu ambavyo vinajulikana ni automatic, akikuelezea wewe unaona huyu kama alikuwepo kichwani mwangu.
Biashara za watu.
Unanielewa?
Anakuseti yani.
Ndio.
Anakuseti tu. Leo pia wakati nakuja nasikia kwenye radio humu kuna mtu amemuua mke wake kwa sababu alikwenda kwa mganga, mganga akamwambia bwana, kuna mtu anakoroga na anataka ufe. Sasa wewe nakupa hii dawa, nenda kalale, ukilala utamuona mtu usiku.
Ndotoni.
Alivyoona maskini ya Mungu kaona mke wake.
Akasema utakayeota mnagombana.
Katoka na lungu kwenda kuua
Ni kweli.
Ni kweli,
mke wake.
Kamuua tena akaenda akamtupa.
ni kweli habari hata sisi jana
Tumeisema jana.
Unanielewa? Ni vitu vya hofu kiasi hicho.
tumesema jana.
Sasa watu wanaamini kwenye michezo kwamba ukiruka uzio ukiingia kiwanjani utashinda, au ukiingia kiwanjani kwa kuupa uwanja mgongo ukifika kiwanjani kwenye kucheza utashinda. Yaani uhusiano wake ni nini? Kwa moja kwa moja kwamba ukiingia unapeleka kichogo alafu na kushinda, mahusiano ni nini?
Au kuna yule mwingine anaambia ukiingia uwanjani mguu mmoja kunja, alafu
Mwingine
Musa.
uongo.
kweli ni kweli kabisa kwamba wewe uwe wa mwisho kutoka kiwanjani au uwe wa mwisho kuingia kiwanjani, yaani mahusiano yake ya moja kwa moja na kushinda ni nini? Hakuna.
Halafu kuna mkasa mwingine pia wa Paul Pogba, kaka yake pia anamtuhumu hivyo hivyo, anasema ndugu yake anafanya ushirikina kumloga Kylian Mbappe na mambo kama hayo.
Ya anafanya ushirikina kumloga Mbappe, yes.
Naona nayo kesi inaendelea.
Lakini dunia ilivyo sasa, ukiwaweka Pogba na Mbappe, Mbappe ni Ni dunia
Dunia nyingine pale.
Yaani ni kabisa.
nyingine. Sasa kama anamloga inamsaidia nini?
Na mimi nakumbuka Bema Masuda nilikwambia sasa imefanya nini?
Unanielewa?
Biashara kaka yake ambaye yuko jela sasa hivi.
Yes.
Matias.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kutafuta hii vitu vyote, nimejaribu kupitia huku kwenye michezo tofauti tofauti na kujaribu kumuonyesha ndugu yangu Meja Ali Mayai kwamba changamoto ya kwanza ambayo tunatakiwa tuiondoe ili kurugenzi ya michezo katika wizara ionekane inafanya kazi ni kujaribu kuclear haya mambo ambayo yako vichwani mwa watu, kwa sababu nimsikia Mheshimiwa Waziri siku moja akiwa anasema kwamba alikuwa naunda kamati ya watu ambao watashauri kuhusiana na maendeleo, namna gani tufanye Taifa Stars iweze kuendelea, lakini pia kuhusiana wajadili pia na swala la Mwakinyo.
Tembele.
Sasa huku kote huku kunahusiana na ndumba. Kwa hiyo kwanza tuondokane na dhana ya kuamini ndumba inaweza ikatubadilisha tukawa au ulozi unaweza ukatubadilisha tukafanikiwa kwenye michezo.
Haya bwana, nimekusikia vizuri sana maana mimi wakati unajua wakati wa uteuzi ule niliposikia yeye mwenyewe Ali Mayai kwanza alipoteuliwa kwanza kutokana kwamba yeye hivyo yeye mwenyewe kwanza pale alipo ajipanga jaka logo pale sana.
Se. Kumbe tunafungwa kwa mengi.
Yeye katoka kwa alipotoka ile kwa mkurugenzi pale. Ndumba mwenyewe ndumba zinamhusu.
Yeye mwenyewe hali ajipange.
Yeye mwenyewe alizati.
Ajidhatiti.
Sasa wakati Ali Mayai akiendelea kujidhatiti katika kuendelea kufanya kazi zake vizuri.